Karibuni, karibuni kwenye kipindi chetu cha Warning Voice of Last Days. Tunawakaribisha sana mahali popote mlipo. Leo tunaangalia historia ya Israeli sehemu ya pili. Tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza katika nchi ya Israeli na tukaona vitu tofauti tofauti ambazo Mungu alikuwa ameahidi na kulitendea nchi ya taifa. Tuliweza kushuhudia jinsi Mungu alivyokuwa mwaminifu katika nchi ya Israeli. Kwa hivyo leo ambatana nami katika sehemu ya pili na ukumbuke kusubscribe, kushare na kulike video hii.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Tulipoangalia tuliona jinsi Mungu alivyoibariki nchi ya Israeli endapo wangezingatia sheria na maagizo ambayo Mungu aliweza kuyaweka, na tukaona mengi mengi ambayo Mungu aliweza kuitendea nchi ya Israeli baada ya wao kuwa kutoka katika nchi ya Misri. Mungu alikuwa mwaminifu kwao na kazidi kuwapigania, lakini ninaposema sasa hivi nawe, nchi hiyo haipiganiwi tena na Mungu kama alivyokuwa anapigana katika zama za mababu wao. Ndio maana tunakuja kuangalia kisa na sababu kuu ni nini. Hii ni sehemu ya pili. Karibuni, karibu. Israeli tuliona iliweza kuwa ni nchi ambayo Mungu alikuwa anaiongoza kidini, na ilikuwa ni nchi ya kidini, taifa teule ambalo Mungu mwenyewe alikuwa ndiye kiongozi wa kuongoza katika taifa hilo la Israeli. Napozungumza nawe sasa, taifa la Israeli si la kidini tena, bali ni taifa la kidemokrasia. Baada ya wao kujiondoa mikononi mwa Mungu na mikononi mwa kiongozi asiyeonekana, likabaki kuwa taifa la kidemokrasia hadi wa leo. Limekuwa taifa la kisekula, yaani taifa lisilokuwa la dini. Mambo ambayo utayapata kule United States of America, maovu yanayotendeka kule na katika nchi zinginezo mbalimbali, utayakuta pia ndani ya nchi ya Israeli, mambo yanayoghadhabisha Mwenyezi Mungu. Yaani taifa hili la kisekula limeweza kuachana na taratibu za Mwenyezi Mungu na mifumo ambayo Mungu aliweza kuiwekea. Sasa hivi utayakuta mambo yanayofanana na nchi zinginezo yako katika nchi ya Israeli, kama uvaaji wa kimagharibi, wanavaa sawasawa na mavazi ya watu wa kimagharibi. Na ushoga pia inapatikana katika nchi hii ambayo mwanzo Mungu alipokuwa katibu na kiongozi wao, ushoga na usagaji uliweza kupigwa marufuku, na endapo mtu angelipatikana akifanya kitendo hicho, basi ingemlazimu kufa. Lakini walipomkataa sasa, nchi hiyo iko na uhuru wa usagaji na ushoga inaendelea katika nchi ya Israeli, na sherehe nyingi za ushoga huwa zinafanyika mahali hapo ambapo Mungu alikuwa amepachagua kuwa ni nchi takatifu. Sasa hivi imekuwa ni nchi ambayo inakaribisha maovu, inatenda maovu mengineyo mengi tu ya kusikitisha na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Sherehe zote za kimashoga ama za mashoga wote zinafanyika pale kila mwaka katika nchi hiyo ya Israeli. Sherehe zinafanyika za mashoga kila mwaka kuadhimisha sherehe zao, na mashoga wako na haki katika nchi hiyo ya Israeli, kinyume na ambapo Mungu alivyokuwa amepanga pale awali alipokuwa kiongozi wao. Mashoga wanauita mji huo ni paradiso yao, yaani mbingu yao. Mashoga wanaitambua hivyo, maana iko na uhuru na haki za kuwalinda wao. Kwa hivyo wanapokuwa pale katika nchi ya Israeli huwa wako na nafasi ya kufanya uchafu wao na kusherekea. Kuna bichi mingi, kuna hoteli mingi, kuna starehe nyingi kule za mashoga ambazo zinafanyika kwa uwazi pasipo kufungiwa na serikali ya nchi ya Israeli. Tena wanatambua kama mji mkuu wa mashoga duniani. Wanatambua Israeli kama mji mkuu wa ushoga duniani. Yaani hiyo ndio senta yao ambayo wanaifanyia uovu na kupitisha uovu. Israeli Israeli iliyochaguliwa na Mungu sasa imeyarudia matapiko yale ambayo Mungu alikuwa ameyatapika, sasa hivi wao wameyarudia. Hudumia wananchi, mashoga wanajeshi wanaruhusiwa kuhudumia wananchi, na iliweza kupitishwa na bunge lao mnamo mwaka wa 988. Zama za kale Israeli ingelipatikana na kitendo kama hiki, ingelisababishwa kupigwa kwa mawe na kutoweka kabisa usoni pa nchi. Lakini walipomkataa mfalme asiyeonekana, basi wameyarudia maovu ambayo pale awali yalikuwa yamekatazwa na Mwenyezi Mungu. Tunaposoma kitabu cha Walawi 20 aya yake ya 13 na Wafalme wa Kwanza 15 aya yake ya 12. Mungu alipiga marufuku ushoga, lakini sasa hivi nchi hiyo ni senta ya ushoga, parades za ushoga, beach zote zinafanyika pale, wakisherekea mashoga, wakisema ni nchi ya uhuru, ni paradiso yao, kinyume na ilivyokuwa. Wakaaji wa nchi hii ya Israeli ni Wayahudi, Waarabu na watu wengineo wanaotoka katika nchi zingine tofauti tofauti. Kuna wale waliozaliwa pale na kuna wale waliochukua uraia pale kama Ibrahimovic. Ibrahimovic mchezaji wa timu ya Chelsea ambaye ni mzaliwa wa Urusi ama mwenyeji wa Urusi. Na wakaaji wote kwa ujumla kwa idadi yao wanaokaa katika nchi ya Israeli ni 9,199,700. Sasa hivi Wayahudi wanaokaa katika nchi hiyo ya Israeli ni asilimia 74.24, ambao idadi yao wote ni 6,687,000. Asilimia 20.85 ni Waarabu ambao idadi yao ni 1,890,000. Asilimia 4.81 iliyobaki ni watu 434,000 ambao wanaaminika kuwa ni wageni. Pia kuna Waarabu waliohamia pale kwa baada ya kutokea uvamizi wa Kiislamu katika karne ya saba. Kwa hivyo kuna Waarabu ambao wamechanganyika pale baada ya uvamizi wa Kiislamu katika karne ya saba. Pia kuna Waarabu waliohamia katika nchi ya Israeli na kukaa pale mwaka wa 1948, 1948 za utawala wa Ottomanic Empire ama Ottoman aliyejulikana kama Caliph Ottoman. Pia kuna Waarabu wa Kipalestina, pia kuna Waarabu wa Kipalestina na pia kuna Waarabu ambao sio raia wa Kipalestina wanakaa katika nchi ya Kiisraeli. Pia katika hawa Waarabu pia kuna vyama vyao, wako na sekta zao ambazo wanatofautiana, wako na vyama vyao vya kisiasa ambavyo wanatofautiana. Kwa hivyo hawako kimoja Waarabu wale. Pia kuna Waarabu ambao licha ya kuwa kuna na utofauti wao, tuko na Waarabu ambao wako jeshini wanaotumikia nchi ya Israeli, na kuna wale ambao wako katika mabunge, kuna wale ambao wako katika sekta mbalimbali za serikali ya nchi ya Israeli, na hao pia wanatofautiana sana, ingawa wanadai haki ya Palestina, lakini kuna utofauti kati yao. Na pia wanakubaliana na uwepo wa nchi ya Israeli kuwa ni nchi takatifu ambayo Mungu aliweza kuibariki na kuweza kuitenga. Kuna wale ambao wanakubaliana na kuna wale ambao wanapinga, jambo ambalo Wapalestina hawataki kukubali kabisa ya kwamba ni nchi ambayo ni ya Waisraeli. Hiyo tu ni idadi ya matukio na tofauti za kabila ambazo zinapatikana katika nchi ya Israeli. Lakini tukumbuke ya kwamba Israeli ilikuwa ni nchi takatifu, nchi ambayo ilimpendeza Mungu, nchi ambayo Mungu aliweza kukaa katikati yake. Lakini baadaye Mungu aliweza kutuma manabii katika wana wa Israeli akiwa anaongoza, lakini walikataa, waliweza kuwaua manabii. Yesu anahakikisha hiyo katika Mathayo 23 aya yake ya 31. Anawalilia, anawaambia, e Yerusalemu, Yerusalemu, wawaye manabii wa Mwenyezi Mungu. Na walipoanza kuua manabii wa Mwenyezi Mungu, Basi ilibidi Mungu aondoke. Mungu aliwatumania manabii kwa ajili ya kuwarejesha nyumbani. Baada ya kuwa na mioyo migumu wana wa Israeli, Mungu aliweza kutuma mwanawe Yesu Kristo ili aje aweze kutoa last warning katika nchi ya Israeli. Maana Mungu alijaribu kuwakusanya na kuwarejesha katika nchi na kuwarejesha katika zizini, akitumia manabii kama Nehemia, akitumia manabii kama kina Joshua, manabii kama Isaya, Ezekieli. Hao wote walikuwa ni manabii waliotoka katika nchi ya Israeli na kuhakikisha ya kwamba Waisraeli wanabaki katika mstari mbele wa kuabudu Mungu pekee wa baba zao Ibrahimu na kusalia kwenye ibada ya kweli ya Israeli ya hekalu. Lakini hawakutaka wala hawakusikiliza sauti ya manabii. Waliwaweza kuwaua kama manabii Yeremia, nabii Isaya na wengineo. Wengine walikatwa vichwa, wengine waliweza kupigwa kwa mawe. Mungu hakuchoka, aliwatumia pia nabii Yohana Mbatizaji ambaye alitokea katika nchi ya Uyahudi akiwa anawabatiza kwa ubatizo wa toba. Ina maana Waisraeli walikuwa wameasi, tena sio nchi teule. Ilibidi sasa Yohana aje na kuwabatiza ili warudi katika upya, wazaliwe tena upya. Tunaona Yohana anasema katika kitabu cha Mathayo 3 aya yake ya 8 ukiendelea, anasema, anawaambia, ni nani aliyewaonya na ghadhabu inayokuja iliyokuu mbele yenu? Lakini Wayahudi walimjilia. Hivyo inamaanisha ya kwamba kulikuwa na ghadhabu ambayo inakuja katika nchi ya Israeli baada yao kuasi. Tunaona kabla ya ghadhabu kuja, Mungu alimtuma Yohana na Yohana anawakumbusha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa aliwaambia, tubuni basi mkazae matunda mema, matunda yapasayo toba. Yohana aliweza kuwaita majina pia kama wana wa nyoka, yaani watoto wa Ibilisi. Ina maana walikuwa wamemuasi Mungu wa baba zao Ibrahimu, walikuwa wamemuacha Mungu wa Yakobo, walikuwa wameachana na ibada ambayo Israeli waliekewa kupitia nabii Solomoni, Daudi na wengineo. Wakaangukia na kugeukia miungu mingine na ibada zinginezo. Lakini baadaye Yohana naye aliweza kutiwa gerezani na kukatwa kichwa kwa sababu ya kweli aliyokuwa nayo. Alipokuwa anakatwa kichwa, Yesu tayari yulikuwa yuko kwenye huduma yake, na Yesu alikuwa yu duniani kwa ajili ya kuwarejesha wana wa Israeli waliopotea. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 15 aya yake ya 21 ukiendelea mpaka 24, Yesu anasema, sikutumwa ila kwa kondoo wa nyumba wa Israeli waliopotea. Walikuwa wamepotea wapi? Walikuwa wamepotea katika safari ya kiroho. Walikuwa ni vipofu wa kiroho, watu ambao hawangeweza kutambua Mungu anataka nini, mapenzi ya Mungu ni nini, watu ambao hawakujua majira, watu ambao hawakujua nyakati. Ndio naona hata Masihi wao Yesu alipozaliwa hawakumtambua hadi wa leo. Masihi alipozaliwa, mamajuzi ndio waliotambua. Kwa hivyo hawa walikuwa vipofu kabisa, vipofu totoro totoro kabisa, wana wa Israeli. Kinyume na hapo awali, Mungu alichagua katika kabila la Isakari watu waliokuwa wanajua majira na nyakati. Kama wangedumu na msimamo huo na kumtegemea Mungu, basi wana wa Isakari wangelijua nyakati za Yesu alizozaliwa. Lakini sasa walimwacha Mungu wao. Wana wa Isakari nao walipomwacha Mungu wao kwa kipindi cha Yesu kuzaliwa, wakawa vipofu, hawakujua siku ya kuzaliwa kwake. Yesu alipokuwa anazungumza nao, Wayahudi hawakumwelewa. Walikuwa wanamuuliza maswali chungu mzima bila kujua ya kwamba maandiko waliokuwa wanayafata na maandiko waliokuwa naye ndiyo maandiko yaliyokuwa yana mfunua Yesu Kristo. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, Yohana 9 aya yake ya 39, anawaambia, mwayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba mna uzima ndani yenu, lakini hamtaki kuja kwangu, maana hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia, tena hayo maandiko ndiyo yanayonifunua. Kwa hivyo wale Wayahudi walikuwa ni maskini wa kiroho, walikuwa ni maskini wa kiroho kwa njia ya ajabu. Wakawa wanasoma maandiko kimwili, hawakuwa wanaelewa kiroho kama pale awali.
Kwa hivyo wakawa vipofu wa kiroho hadi wa leo Israeli alijawahi mkubali Yesu Kristo. Tunaposoma Mathayo aya yake 27, waliweza kuketi na kufanya shauri juu ya kumuua Yesu Kristo. Tunaposoma Yohana 11 aya yake 47, makohani wakakusanyika pamoja na wazee wakisema, tumtendee nini huyu Yesu? Maana tukimwachilia hivi watu wote watamwamini na taifa letu litanyakuliwa na Warumi. Walitetea nchi yao wakakosa kutetea haki ya uzima wa milele. Walitetea nchi yao wakakosa kutetea mwenye haki, mwenye kuwaweka katika nchi ya Israeli. Walitetea nchi yao wakakosa kutetea uzima wa milele. Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu wakati ule akawaambia, amusomi maandiko? Hamujasoma ya kwamba imenipasa mtu mmoja afe? Kwa hivyo walikuwa wanajua ya kwamba ni lazima mtu mmoja afe, lakini hawakujua huyo mtu ni nani ambaye anastahili kufa na ni mtu ambaye labda ana thamani gani kwao. Hawakuelewa hilo. Wayahudi waliendelea kutetea nchi yao na kutetea Yerusalemu hadi wa leo. Migogoro inayopigana kule Palestina, vita hizo zote, maelfu wanaangamia, watoto wa mama, wazee, ni kwa sababu ya hekalu ambalo lilikuwa limejengwa na mababu zao kina Solomoni, Daudi na wengineo. Lakini Yesu aliwaambia katika Mathayo 24 aya yake ni ya kwanza. Biblia inasema, naye alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, ukisoma aya ya 3, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akatoka nje ya hekalu, wanafunzi wake wakamwonyesha majengo ya hekalu, maana walienzi hekalu yao, hekalu hiyo ambayo ndiyo imeleta mgogoro hadi wa leo. Wakamwonyesha wakitetea hekalu yao na nchi yao ya Israeli. Lakini Yesu alijibu na kuambia, nawaambieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ina maana Yesu alitabiri kubomoshwa kwa hekalu hilo ambalo walikuwa wameweka matumaini kwake. Walikuwa wameweka matumaini kwenye hekalu, lakini Yesu anaondoa matumaini yao, anawaambia msitumainie hekalu tena, maana litatiwa mikononi mwa muovu, na tayari lilikuwa limeingiza ibada za uongo na mafundisho ya uongo ikiongozwa na makohani. Lakini Waisraeli wasiokuwa wanajua chochote, kwa sababu walikuwa ni maskini wa kiroho, walikuwa ni vipofu. Walipokosa kumwangalia Yesu, waliendelea kuwa vipofu hadi Yesu anaondoka duniani. Walikuwa ni vipofu hadi wa leo, ni vipofu wa vipofu wa vipofu. Lakini Yesu aliwaambia ya kwamba hekalu hili litabomoshwa, hakuna jiwe ambalo litasalia imara juu ya jiwe lingine ambalo halitabomoshwa. Basi Yesu akaendelea kuambia, nina uwezo wa kulibomoa hekalu hili, nami nitalijenga kwa muda wa siku 3. Wayahudi hawakuelewa ni hekalu lipi ambalo Yesu anazungumzia. Wayahudi hawakuelewa ya kwamba tunahitaji kutazamia tena hekalu la kiroho, sio hekalu la mawe ambayo inaonekana physical stone ambayo ilijenga temple. Yesu alikuja kutengeleza hekalu la kiroho. Tunaposoma Yohana 1 mstari wake ni wa 19, Yesu anasema nitalijenga hekalu langu kwa siku 3. Wayahudi wakashangaa wakasema, la ala, babu zetu walijenga miaka 46. Wewe mtu mmoja wawezaje kulijenga hekalu hili kwa muda wa siku 3? Hawakuelewa ni hekalu lipi ambalo Yesu analizungumzia. Watu hawakuelewa kabisa katika dunia hii, isipokuwa Yesu peke yake ndiyo aliyekuwa na nuru kuhusiana na hekalu. Wanafunzi wake pia walikuwa ni wageni katika imani, hawangeweza kuelewa ni nini kinaendelea. Viongozi wa dini kitambo kizama zile walikuwa pia ni vipofu, wamepoteza macho ya kiroho, hawangeelewa ni nini kinaendelea. Yesu peke yake ndiye alijua. Ndio naona hata viongozi hawakuelewa. Viongozi Wakati mmoja Mafarisayo wakamwendea Yesu wakamwambia, Herode anatafuta kukuua na kukuangamiza. Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, leo naponya viwete na visiwi wanaona, nami nitakufa kesho na siku ya tatu ninaimarika. Watu hawakuelewa na jambo hilo. Yesu hakustuka. Watu walitarajia kuona Yesu akistuka kwa sababu anatafutwa na mfalme wa dunia, lakini Yesu hakustuka. Aliendelea kuambia Wayahudi, inafaa kujenga hekalu after 3 days na siku ya tatu nitaimarika. Aliwaambia hivyo, lakini hakuna aliyefahamu maneno yake ya kihekima, maneno yake ya kimafumbo, hakuna aliyefahamu. Lakini wakati Yesu amesulubiwa, aliweza kusulubiwa Friday siku ya kwanza, Saturday siku ya pili, siku ya tatu aliweza kufufuka kama ilivyosema. Ndipo wanafunzi wakakumbuka, wakasema kumbe alikuwa anazungumza ukweli. Yesu aliwaambia katika Mathayo 16 yake 21, akawaambia, mwana wa Adamu yuenda kuteswa na yuenda kutiwa mikononi mwa wazee wakuu wa makohani katika nchi ya Israeli, katika Yerusalemu, naye atauawa na siku ya tatu kufufuka. Petero hakuelewa. Alimwambia, la hasha, hayo hayatakupata. Lakini Yesu alimkemea na akamwambia, rudi nyuma yangu wewe shetani, maana hauyawazi yanayotoka mbinguni. Kwa hivyo mpango wa kubomoshwa kwa hekalu la kimwili ama hekalu linaloonekana, Yesu alikuwa ako 100% ya kwamba hekalu hilo litabomoshwa, na hekalu ambalo linajengwa sasa ni hekalu la kiroho ambao ndio mwili wa Yesu Kristo unajengwa kwa muda wa siku tatu. Waisraeli hawakuelewa, wakawa gizani totoro toto. Ndio maana Biblia pia inatuonya sisi Waisraeli wa kipindi cha mwisho, maana Biblia inasema katika Warumi 9 yake ya pili, nasi inatuambia sisi na Waisraeli kwa kufanyika wana wanaoamini jina la Yesu Kristo, sio Waisraeli kwa asili, bali ni Waisraeli wa kiroho, kama ilivyo hekalu la kiroho. Pia sisi ni Israeli ya kiroho. Yohana 1 mstari wake wa 12, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wake, bali walifanyika si kwa mapenzi ya mwanadamu hawa mtu yoyote, wala kwa damu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Sasa hao ni Israeli wa kiroho, peculiar people, watu ambao wanafaa waweze kusimama na msimamo kama wa wana wa Israeli, watu ambao wanafaa wasimame na msimamo kama wa wana wa Israeli wa awali waliokuwa wanaongozwa na Mungu akiwa ndiye kiongozi wao, sio kiongozi wa sasa Netanyahu anayeonekana. La sivyo, sio kiongozi aliyeonekana kama Solomoni, bali ni kiongozi ambaye asiyeonekana ambaye ni Yesu Kristo na babaye. Israeli ya kipindi cha mwisho. Leo migogoro inapigana pale kwa sababu ya wao walipoteza macho ya kiroho. Wanazidi kutetea hekalu ambalo ni jambo ambalo Yesu aliwahakikishia ya kwamba haiwezekani, lakini wao wanaendelea kutia nia na kusema linawezekana. Inasababisha damu kumwagika, inasababishwa kupoteza wapendo wao na mali zao. Wanatetea kitu ambacho Masihi nabii wa wakati wao aliwaambia ya kwamba haiwezekani. Bado wanaendelea kupigania pale, waking'ang'ania pale. Mungu atusaidie sana tusiwe kama Waisraeli wa kimwili, bali tuwe Israeli wa kiroho wanaotambua majira na nyakati. Ina maana gani, wapendwa wa Kristo? Tunapokaa kipindi chetu hiki, tunahitajika kuwa watu wa kusoma maandiko, watu wa kuelewa majira na nyakati kama wana wa Isakari ambao walipatikana katika taifa la Israeli. Tunahitajika kufahamu majira na nyakati, tusiwe wajinga wa kiroho, bali tuwe waerevu, na werevu wetu utapatikana tu tukimwangalia Yesu Kristo na macho yetu kumwongoza yeye aliye kiongozi asiyeonekana. Wakati mataifa yanatafuta viongozi wanaoonekana, sisi tumwendee yeye kiongozi asiyeonekana. Israeli ya sasa itaendelea kudidimia na itaendelea kuangamia Itaangamia na itaangamia kabisa. Israeli ya sasa haina tena matumaini la wokovu. Wanamtarajia Masihi ambaye tayari alizaliwa kwao na wakumtambua. Wanatarajia Masihi. Ndio naona wanatengeleza, wanapigania pale ili wajenge hekalu ambayo Kristo atakuja, lakini pasipo kutambua ya kwamba Kristo alizaliwa na hakuzaliwa ili aihudumie hekalu, bali aliweza kusimama na kutafuta kikundi kingine ambacho ni wanafunzi 12 kando na hekalu na kuanzisha ibada tofauti na ibada ya hekalu. Wao wanang'ang'ania hekalu ya kidunia ambayo sasa hivi inasababisha wao kuangamia. Biblia inasema katika Hosea ya kwamba wanakufa kwa sababu ya kukosa maarifa, na wataendelea kukufa kwa sababu hawana maarifa ya kibingu wala ufahamu wa kibingu. Mungu naye anasema mimi nami nitawaacha waangamie. Tusiwe kama hao, mpenzi msikilizaji, bali tuweze kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanye nini? Kama Israeli ya kiroho tunafaa kuchukua hatua ya kuelewa maandiko na kuelewa kwa undani, ili tusije tukawa vipofu kama wana wa Israeli wa sasa. Nchi hiyo siyo nchi teule tena. Nchi hiyo ya Israeli siyo nchi takatifu tena, bali ni nchi ambayo iliachiwa ukiwa. Yesu alisema, tazama nchi yenu imeachiwa ukiwa. Mathayo 23 aya yake ya 37. Nchi iliachiwa ukiwa na bado itaendelea kufanywa ukiwa na mataifa mengineo. Haijalishi watapigana kwa muda gani, haijalishi wakashinda au watashindwa, lakini ni nchi ambayo iko na ukiwa. Yesu alihakikisha hayo ili na sisi tusiambiwe mambo hayo na Yesu kuwa tu vipofu au tu ukiwa, bali tuweze kuambiwa kuwa tumebarikiwa, tumebarikiwa wote, tumebarikiwa kwa sababu ya kumtazama Kristo Yesu.